Mechi imeweza kutamatika ndani ya uwanja ama dimba la Mkwakwani Tanga. Kama tunavyoona, mashabiki wa Simba Sports Club wana furaha ya hali ya juu katika kilele cha kuelekea katika fainali siku ya Jumapili. Nipo na moja kati ya mshabiki wa Simba Sports Club, nahitaji kuona maoni yake ama kuona mtazamo wake siku hii ya leo mpaka kuwa mshindi. Habari yako?
Njema tu. Kwanza tunashukuru Mungu. Kwa jina naitwa Everest Simwasi. Kwamba tunasema Mungu asante kwa sababu tumepata ushindi. Leo tunamsubiri mkandwaji tumkande hiyo tarehe inayofuata. Maana wakati kutukwepa lakini tumewapata. Tunasubiri kwa hamu sana.
Hivi unadhani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza mapungufu yenu ama tuseme changamoto kubwa kwenu ilikuwa ni nini haswa?
Changamoto ilikuwepo kidogo, sema tu kocha wetu ni mzito wa kufanya sabu kwa mapema au kwa haraka. Hiyo tu ndio tunamuomba kocha awe mwepesi wa kufanya sabu. Akiona mchezaji amechoka kama Saido alikuwa amechoka, japo ametusaidia kwenye penalty. Huenda kocha kwa ashaona kwamba huyu anaja kumtoa atakuja kusaidia kwenye penalty. Lakini kweli mchezo ulikuwa ni mgumu kama ulivyoona, wote walikuwa wamejipanga wachezaji na wote walikuwa mpira wa nguvu kama ulivyoona. Majeruhi umeona kama vile Baka ameumia kwa sababu mpira tayari walikuwa wametumia nguvu kwa muda mrefu.
Maneno aliyosema OTC ambazo zinasemekana ni kwamba sababu ya pili ilichelewa sana kumpa matokeo. Hivi unadhani kwamba kocha aliweza kuona nini haswa mpaka kufanya sababu ya namna ile?
Alikuwa ashaona, unajua mpira unaenda na muda. Ukishaona kwamba wachezaji fulani, mchezaji fulani ambaye anamtegemea amechoka, na ufanye sabu. Ndio taratibu wa mpira huko hivyo.
Jumapili mmeenda kukutana na mtani. Wengi wanasema hii ni Kariakoo Derby ambayo inaweza kufanyika Tanga kwa mara ya kwanza.
Tena mimi nasema tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo kwamba tunakutana dabi hapa. Maana kwa shaanza maneno kutoka jana, tunawasubiri sasa tumeingia. Tunataka tuwakande tena mbili kama tuliwakanda kipindi cha nyuma.
Wenyewe wanakuambia kwamba wanataka kuona, je, mlivyofunga Taifa ni haki ama kuna namna ambayo mnaweza kuitumia?
Watafungwa tu. Watafungwa tu. Watafungwa tu.
Kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
Tuna uhakika. Kwao hakuna mfungaji. Hakuna mfungaji kwao. Akishakabwa dogo yule hamna kitu. Kwa hiyo hapa lazima tuwakande tu. Yaani hiyo lazima wakandwe.
Hivi unadhani Singida Big Stars walifaulu lipi hasa mpaka kuweza kufika mpaka hatua ya mikwaju ya penalty na ninyi?
Ni kweli walijipanga. Yawezekana hata kocha wetu waliwadharau. Ninavyohisi mimi baada ya kuwa amefungwa juzi na Coast Union, si ndio? Goli moja lile, huenda wachezaji waliwadharau kuona ni timu ya kawaida, lakini kumbe wao walijipanga. Huenda walifungwa lakini watumia mbinu ile ya kufungwa ili Simba tuwadharau. Hivyo tu kwamba walikuwa wamejipanga.
Kakolanya akaweza kuonesha uzoefu wake ama ujuzi wake akiwa ndani ya Singida Big Stars. Kwani kama mashabiki mnazungumziaje mchezo wake wa leo?
Amecheza vizuri Kakolanya, ni kipa mzuri, na hata pia tunajilaumu sisi mashabiki wa Simba kwa nini tulimwachia. Kwa sababu hatuna kipa mbadala wa yule dogo. Umeona sijui? Hatuna kipa mbadala wa yule dogo. Yaani Kakolanya tulimwachia tu. Sema tulikuwa sijui nini, lakini tulikosea kumwachia Kakolanya kwa kweli.
Hivi unadhani katika kikosi ambacho ameweza kupanga leo coach, mkienda kuingia nacho na Young African mnaweza mkatoboa nacho kweli?
Na Yanga kwa kuwafunga ni wepesi kwa sababu wao watajiamini. Sasa wakijiamini watafunguka. Umeona wale ni wepesi kuwafunga. Mimi nakwambia hawa Big Star hawa ni wagumu kuliko Yanga. Mimi nakwambia ni wagumu kuliko Yanga. Yanga tutawapiga tu mapema tu.
Kwa maana kwamba mkubwa ama mtu ambaye ameibuka na ligi msimu uliopita ni zaidi, yani niko chini ya Singida Big Stars.
Wasema?
Tuseme kwamba kwa kuangalia huyu mechi ya leo ambayo umeweza kushuhudia ni kwamba mfungaji wa ligi ya msimu uliopita ni yuko chini ya Singida Fountain Gate.
Nilikuwa nataka kusema hivi kwamba Singida si watoto vile. Japo wanashika kama nafasi ya 4 sikosei, lakini ni timu kubwa ambao wamejipanga pia na wamesajili kweli, umeona, na wanataka nao wawe juu. Umeona sijui, wao wanataka kukimbilia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tatu. Lakini nataka kusema hivi, Yanga tunasubiri Jumapili.
Unahakikisha nini ama una neno gani kwa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club?
Mimi nataka kusema tu Jumapili mashabiki wote wa Simba tujae uwanjani. Tujae uwanjani, tuwape sapota wachezaji wetu, tuwatie nguvu na moyo ili tupate matokeo mazuri Jumapili.